Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha Mtakatifu Agustino SAUT mkoani Mwanza anayefahamika kwa jina la Boaz Sanga mwenye umri wa miaka 22 amefariki dunia baada ya kuzama Ziwa Victoria akiwa anaogelea na wenzake watatu ambaye alifika eneo hilo kwa ajili ya kupiga picha. Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, Kamila Labani, amesema tayari mwili wa mwanafunzi huyo umeokolewa na kutoa rai kwa wanafunzi wa mkoa huo kuchukua tahadhari.
Mwenzetu alitoka maeneo ya hostelini kwake alipokuwa anaishi, akaja maeneo ya ziwani, mtaa mmoja unaitwa Swea. Baada ya kufika, walianza kupiga picha kwa ajili ya location, lakini baada ya hapo kupiga hizo picha wakaamua kuoga. Akavua nguo zake na kwenda kusimama sehemu ya kulikuwa na jiwe. Alivyosimama pale ndipo aliteleza, maana lile jiwe lilikuwa tayari limeshatengeneza utando. Hivyo basi, baada ya kuteleza, wale wenzake waliokuwa naye hawakujua kuogelea na hawajui kuogelea, kwa hiyo alikosa msaada, hatimaye akawa amezama majini. Lakini baada ya hapo taarifa zilitoka.
Lililotupata, lakini basi tumetoa rai kwa watu wote, hasa lakini kwa wanafunzi wa kwetu ambao ni wageni, hasa wale wa mwaka wa kwanza, na kila mwaka huwa tunafanya hivyo kwa kutoa orientation ili wanafunzi waweze kuelewa mazingira haya. Na mara nyingi sehemu kubwa ambayo tumekuwa tukielezea ni sehemu za kwenye kingo za ziwa, kwamba ni maeneo hatarishi, kwa sababu wengine wanakuja tu hawajui kuogelea, lakini pia ni maeneo ambayo kuna mamba na nyoka na kadhalika. Kwa hivyo chochote kinaweza kikatokea. Lakini basi wanafunzi wetu ni watu wazima, wakati mwingine wengine wanaelewa, lakini wakati mwingine wanajisahau, na kwa sababu ya ujana pia, basi unajikuta unatumbukia humo, alafu ndio matukio kama haya yanayotokea.
Pamoja na rafiki zake wawili walikwenda kupiga picha eneo hilo la Swea, ambapo baada ya upigaji wa picha hizo aliamua kuingia ndani ya maji kwa ajili ya kuogelea, na eneo alilokuwa anapigia picha lilikuwa ni la miamba, lina milima pamoja na miamba ambayo miamba ile imeingia mpaka ndani ya maji. Kwa hiyo alisimama juu ya mwamba mmoja uliokuwa ndani ya maji na akaingia ndani ya maji kuogelea bila kujua kwamba maji yale yalikuwa yana kina kirefu. Baada ya kuingia hakufanikiwa kutoka, na hivyo akawa amezama ndani ya maji bila kuonekana. Askari wetu mahiri wazamiaji waliweza kwenda eneo la tukio, lakini kutokana na giza kubwa askari hawa hawakuweza kuendelea na zoezi la utafutaji, na hivyo iliwalazimu leo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024 saa 12 asubuhi kurudi eneo la tukio kwa ajili ya utafutaji. Zoezi la utafutaji lilianza majira ya saa 12 na baada ya jitihada zilizofanywa na askari wetu mahiri wataalamu wa uzamiaji ndani ya maji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliweza kufanikiwa kumkwamua ndugu Boaz aliyekuwa amezama na kuingia kwenye mapango yaliyokuwa ndani ya maji, na hivyo wakaweza kutoa mwili wake na kuukabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya shughuli taratibu nyingine za kijinai ili wao waweze kuendelea nazo.